Mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Natamani sana moja kwa moja tuweze kuanza ibada hizi za Yesu Kristo. Karibuni sana katika YouTube. Na Mungu wa mbinguni atubariki sote, atubariki kwa pamoja katika ibada hizi, sababu anasema ibada ni za Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibada ni za Yesu Kristo, yeye ndiye. Bwana Yesu asifiwe. Mimi siwezi chochote peke yangu. Yesu Kristo ndiye mwenye ibada hizi. Karibuni sana katika madhabahu haya kwa Yesu Kristo, madhabahu ya Newlife Church Nairobi Altar. Bwana Yesu asifiwe. Nairobi Altar haipatikani kwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitafuta madhabahu ya Nairobi Altar ni moja, ni hii, hakuna ingine. Bwana Yesu asifiwe. Nairobi Altar ni Mungu alitenga. Bwana Yesu asifiwe. Sio branch. Bwana Yesu asifiwe. Sio branch ya chochote na sio branch ya madhabahu mengine, ni madhabahu kivyake. It is an altar on its own. Bwana Yesu asifiwe sana. Haina uhusiano wala sio branch na madhabahu mengine yoyote hapa chini ya jua. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kwenda sana. Sote hebu tumwamini Yesu Kristo na tuweze kuanza ibada hizi zake Yesu Kristo siku ya leo, siku ya Sunday. Sote tubarikiwe na Yesu Kristo. Uwepo wake unatosha madhabahuni pake, nguvu zake ni nyingi tu. Na hata kama wewe unakaa na kusema ya kwamba matatizo yako imekukumba, imekukula, magonjwa ulio nayo imekukula, ndoto chafu zimekulemea, toka ulikofika kwenye madhabahu ya Yesu Kristo, madhabahu haya, nawe pia Yesu Kristo akusafishe, akuweke huru, akufanye kiumbe kipya. Bwana asifiwe. Sio wa kwanza hapa Yesu Kristo amefanyia watu wake makuu yake na maajabu yake. Ameondolea ndoto chafu watu wake, amewaponya magonjwa, ameondoa usingizi kwa watu ambao sio wa kawaida. Jamani, mtu wa Mungu, manyoka ambazo zililala na watu, Yesu Kristo ameoza nyoka hapa madhabahuni. Kwani yako ni gani ambayo inakutesa? Roho gani ambayo inakutumia? Roho gani ambayo inakutesa? Magonjwa gani ambayo inakukujia usiku na mchana? Wewe umekuwa mtumwa wa madawa mpaka lini? Choka na hiyo hali yako, toka nyumbani, fika kwenye madhabahu, Yesu Kristo akuponye, akuweke huru, akufanye kiumbe chake. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, sauti yangu leo iko chini. Wiki yote hii nimekuwa nje nikimhubiri Yesu Kristo tangia siku ya Tuesday mpaka siku ya jana, nimekuwa nje na spika nikihubiri Yesu Kristo. Ndio nielekeza, ndio nituma. Hivyo si sauti yangu saa zingine haijarudi vyema. Bwana Yesu asifiwe. Usiku kucha tulitoka hapo, tulikuwa jana tukimhubiri Yesu Kristo saa 3 tulikuwa tunafika huku saa 3. Bwana Yesu asifiwe. Tulipofika huku jamani, kesha ilikuwa hapa hapa, tukakuja tukakesha jamani. Sauti nimeongea jana mchana kutwa, nimeongea usiku kucha, na sasa hivi niko hapa. Ibada za Yesu Kristo kweli, mwili huu ni wa Mungu, yeye ndio univaa. Sababu wangesema kwamba jamani, si nimechoka tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu lazima nifanye ibada zake siku ya leo Sunday. Karibuni sana nyote, popote pale ulipo, karibu kwenye ibada hizi, na Mungu wa mbinguni atatubariki sote. Mwamini Yesu Kristo pale ulipo, kwa kuwa unasema kwamba Mungu hana umbali. Mungu hana umbali. Bwana asifiwe. Natamani sana tuweze kwanza hata kumwabudu Yesu Kristo kwa nyimbo zake. Salama Yesu rohoni ni salama
Rohoni mwangu.
Japo rohoni mwa furaha furaha rohoni ninafurahi.
Bwana nakuabudu, nakuabudu chini ya miguu yako Bwana, nakuabudu Hey Yesu,
Kuabudu,
Bwana Yesu,
nakuabudu
chini ya miguu yako
Bwana, nakuabudu,
Hey Yesu, nakuabudu, nakuabudu chini ya miguu yako Bwana, nakuabudu mwenye nguvu, nakuabudu, nakuabudu chini ya miguu yako Bwana,
nakuabudu,
Hey Yesu, nakuabudu, nakuabudu chini ya miguu yako Bwana, nakuabudu mwenye nguvu,
nakuabudu, nakuabudu
Hey Yesu, chini ya miguu yako Bwana, nakuabudu. E Baba, nakuabudu, nakuabudu chini ya miguu yako Bwana,
nakuabudu,
E Yesu, nakuinua, nakuinua chini ya miguu yako Bwana, nakuinua mwenye nguvu,
nakuinua, nakuinua
Yesu, chini ya miguu yako Bwana, nakuinua. Yesu, nakuinua, nakuinua chini ya miguu yako
Bwana, nakuinua,
Uhai wangu nakuinua, nakuinua chini ya miguu yako Bwana, nakuinua. Adonai,
nakuinua, nakuinua
Heshima, chini ya miguu yako Bwana, nakuinua. Uhai wangu nakuinua, afya yetu
nakuinua
chini ya miguu yako Bwana, nakuinua. Yesu,
nakuinua, nakuinua
Hey Baba, chini ya miguu yako Bwana, nakuinua. Mwenye nguvu
nakuinua, nakuinua
mponyaji, chini ya miguu yako Bwana, nakuinua. Hey Yesu,
nakuinua, nakuinua
Hey Baba, chini ya miguu yako Bwana,
nakuinua,
Hey Yesu, nakuabudu mimi, nakuabudu chini ya miguu yako Baba, nakuabudu Yesu,
nakuabudu, nakuabudu
Yesu, chini ya miguu yako Bwana,
nakuabudu, nakuabudu, nakuabudu
mponyaji, uhai wetu, chini ya miguu yako Bwana,
nakuabudu, nakuabudu, nakuabudu
Hey Baba, Hey Yesu, chini ya miguu yako Bwana, nakuabudu, kimbilio, Hey Baba, Mwabudu Yesu Kristo
nakuabudu, nakuabudu ya miguu yako
Bwana, nakuabudu, mwenye nguvu, uliyetupenda, chini ya miguu yako Baba, nakuabudu, mponyaji,
nakuabudu, nakuabudu nakuabudu, nakuabudu, nakuabudu
uhai wetu, chini ya miguu yako Bwana,
nakuabudu, nakuabudu, nakuabudu
Hey Yesu, Hey Baba, chini ya miguu yako Baba, nakuabudu, takuinua, Asante Bwana Yesu kwa ajili ya madhabahu yako. Asante kwa uwepo wako Kristo.
Twakuinua
chini ya miguu yako
Bwana, twakuinua twakuinua, twakuinua chini ya miguu yako Bwana, twakuinua.
mwenye nguvu, mkombozi, Hey Yesu,
Twakuinua, twakuinua chini ya miguu yako Bwana, twakuinua.
Hey Baba, Usifiwe Bwana Yesu, usifiwe Yesu wangu.
Bwana Yesu sifiwe, Bwana Yesu
Usifiwe Yesu wangu, usifiwe mwenye nguvu.
Usifiwe
Bwana Yesu usifiwe, usifiwe Baba yangu, usifiwe kimbilio.
Bwana Yesu Bwana Yesu
usifiwe, usifiwe uhai wangu, usifiwe kimbilio.
Bwana Yesu
Bwana Yesu usifiwe, usifiwe Yesu wangu, usifiwe Baba yangu,
Bwana Yesu Bwana Yesu sifiwe, Bwana Yesu
usifiwe uhai wangu, usifiwe afya yetu. Bwana Yesu usifiwe, Bwana Yesu usifiwe, Yesu wangu usifiwe, Bwana Yesu, Bwana Yesu usifiwe, usifiwe, mwenye nguvu usifiwe, Baba yangu.
Bwana Yesu
Bwana Yesu usifiwe,
Bwana Yesu
usifiwe, uhai wetu usifiwe, mponyaji Yesu, Yesu wangu usifiwe, usifiwe, nguvu zangu usifiwe, uhai wangu ewe Yesu usifiwe, usifiwe, nguvu zangu usifiwe, mkombozi Bwana Yesu usifiwe, Bwana Yesu usifiwe, mwenye nguvu usifiwe, ewe Yesu, ewe Yesu usifiwe, ewe usifiwe, mkombozi usifiwe, kimbilio Bwana Yesu usifiwe, Bwana Yesu usifiwe, Yesu wangu usifiwe, ewe Yesu, Bwana Yesu usifiwe, usifiwe Baba, usifiwe Yesu, usifiwe Baba,
Bwana Yesu Bwana Yesu Bwana Yesu Yesu, usifiwe Baba,
kimbilio, usifiwe Baba, usifiwe Yesu, usifiwe Yesu, usifiwe Baba, usifiwe Yesu, usifiwe Baba, usifiwe Baba, usifiwe Yesu, mwenye nguvu, usifiwe Yesu, usifiwe Baba, usifiwe Yesu, usifiwe Baba, usifiwe Yesu, usifiwe Baba, madhabahuni pako, ewewe Yesu, usifiwe Baba, Yesu wangu, usifiwe Yesu, ukitenda Baba makuu yako Yesu, usifiwe Baba, usifiwe Yesu, usifiwe Baba, usifiwe Yesu, usifiwe Yesu, kimbilio langu, usifiwe Baba, usifiwe Yesu, usifiwe Yesu, usifiwe Baba, usifiwe mwenye nguvu, Matendo yako, maajabu yako Yesu umetenda madhabahuni pako.
usifiwe Yesu, Usifiwe Baba, usifiwe Yesu, usifiwe Baba, usifiwe Yesu, usifiwe Yesu, usifiwe Yesu, usifiwe Yesu, usifiwe Yesu, usifiwe Yesu,
Yesu wangu, nimekuona Yesu ukitenda Baba, maajabu yako Yesu, makuu yako vile. Ewe Yesu, usifiwe Baba, usifiwe Yesu, usifiwe Baba, usifiwe Yesu, usifiwe Baba, usifiwe Yesu, usifiwe Baba.
usifiwe Yesu, usifiwe Yesu, usifiwe Baba, usifiwe Yesu, usifiwe Yesu, usifiwe Yesu, usifiwe Yesu.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa zetu.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Yesu, pokea sifa Baba.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, pokea. E Yesu, e Yesu, mwenye nguvu, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Yesu, e Yesu, oh hai, pokea sifa zetu.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Baba, e Baba, pokea sifa. E Yesu, e Yesu, mwenye nguvu, pokea sifa Yesu.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, pokea sifa. E Yesu,
Pokea sifa.
e Baba, e Yesu,
Pokea sifa. Pokea sifa.
e Baba, mwenye nguvu, e Yesu,
Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa.
e Yesu,
Pokea sifa.
e Yesu, e Baba,
Pokea sifa. Pokea sifa.
e Yesu, uhai wangu, mkombozi, mwenye nguvu, Adonai, Eshama, e Yesu, Eshama, e Baba, nguvu zangu, e Yesu, e Baba, e Yesu, e Baba,
Pokea sifa. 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 Pokea sifa.
e Yesu, e Yesu, e Baba.
Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa.
Haleluya.
Amina.
Yesu Kristo ni mzuri. Yeye asiyefichika chochote ni wa ajabu. Imba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kasema ya kwamba ukipata madhabahu yake, jamani, jipatanisha na kwa ajili ya wema wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amejawa na uzuri na amejawa na utakatifu sana. Natamani watu wa Mungu masaa mimi na mwako mbele za Yesu Kristo tu, sababu anasema jamani ya kwamba ni Mungu ambaye anatujua ndani ya mioyo yetu, anajua matatizo yetu, anajua yale ambayo tumeyabeba ndani ya mioyo yetu. Amen.
Amen.
Hawezi ukaambia mwanadamu chochote ambacho unakipitia akakuelewa, na hata ukimwambia atakwambia pole. Amen.
Amen.
Lakini hawezi akakuondolea, ana nguvu za kukuondolea. Na unajua machozi yako unayamwaga mwenyewe tu, unajua mapito yako mwenyewe, sio mwanadamu anaweza akakuondolea. Lakini wakati ambapo unapata Yesu Kristo pale alipo, umimine huo moyo wako mbele za Yesu Kristo, yeye hujua moyo wa mwanadamu, anaondoa yote, anatusafisha, anatufanya vyombo vyake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anatufanya viumbe vipya, anatusamehe yote na anatusamehe bure madhabahuni pake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hutalipa gharama yote Mungu wa mbinguni kukusamehe dhambi zako na makosa, sababu Mungu akamtoa mwanao pekee akafa kwa ajili ya dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Masaa haya, hebu tafakari peke yako, kinachokutafuna unakijua wewe, kinachotafuna familia yenu unakijua wewe mwenyewe, matatizo yako unaijua mwenyewe. Na masaa haya Yesu anatupa nafasi tumimine mioyo yetu mbele zake. Natamani ufunge kuwe kinywa chako na unene na Yesu masaa haya, usije ukamficha Yesu Kristo chochote. Uwe kama Ana, uwe kama Esther, hata wakati ambapo alichaguliwa akawa nyota nzuri, akaweza kuwasaidia Wayahudi wasije Wakaendelea katika mateso na utumwa wa Hamani. Bwana Yesu asifiwe. Wa Hamani. Hamani hakuwapenda Wayahudi, aliwapitishia mapito makali, lakini Mungu akaweka chema chake na dhahabu yake ndani ya Esther ili akaweze kuwasaidia na kuwakomboa Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu naweke chema chake ndani yako ukasaidie familia yenu. Mungu naweke chema chake ukasaidie watu wa maeneo ya kwenu. Mungu akupe kitu kizuri ukasaidia hata maeneo ya kwenu. Mungu akupe kitu cha maana usaidie hata taifa lako. Bwana Yesu asifiwe. Nyota nzuri, kwa sababu yeye ndio peana. Alimpa Yusufu kati ya wana wote 12 wa Yakobo, akamchagua Yusufu peke yake, akamfanya dhahabu yake, akaweka nyota nzuri. Na leo hii Mungu akufanya na wewe nyota, hata usaidie watu wa kwenu, usaidie familia kwenu, usaidie ukoo wa kwenu, usaidie na usimamie watu wengi, ukatawale tu. Bwana Yesu asifiwe. Akamchagua Daudi kati ya watoto na vijana wote wa Yese ambao walikuwa na misuli mikali, walikuwa wanafanya katika jeshi ya Sauli, lakini Mungu hakuwajua. Alimchagua Daudi yule mdogo ambaye hakuonekana anafaa, akasema ya kwamba huyo ndiye mwagiliaji wa mafuta, huyo ndiye nimechagua mimi, nimeweka chema changu ndani ya Daudi. Bwana asifiwe. Unani na Mungu leo hii nakufanya nyota kwenu. Masaa ya mema kwa Yesu Kristo, mbele ya Yesu Kristo masaa katika jina la Yesu Kristo tumuinamie Yesu Kristo kwenye madhabahu yake, madhabahu haya tumwambie Yesu Kristo mapito yote masaa haya katika jina la Yesu Kristo. Matatizo yako ni Yesu anayajua. Bwana Yesu nasema ni asante kwa ajili ya nguvu zako hazina kipimo. Bwana Yesu nasema ni asante kwa madhabahu yako Bwana Yesu ndiyo hai. Unatawala Bwana Yesu na unainuliwa kama Bwana Yesu mfalme amani. Ukawafikie watu wako Bwana Yesu, ukawakomboe, ukawaponye. Mungu mwenye nguvu zote na mamlaka yote Baba, ukayatende Bwana Yesu makusudio lako. Na hata sasa hivi Bwana Yesu tenda makuu na ishara. Bwana Yesu tenda Bwana Yesu hata zaidi ndani ya watu wako. Rabi tembea tembea kwenye madhabahu yako. Yesu wangu ukibadili Bwana Yesu, ukiweka dhahabu yako Rabi. Yesu wangu ukitenda makuu ishara na miujiza. Bwana Yesu kwa watu wako mfalme amani. Mimi na mioyo yangu Bwana mbele za Yesu masaa haya. Ako hapa Mungu mwenye nguvu tele. Amejawa na nguvu zake hapa Baba, amejawa na utakatifu wake. Yeye ana umbali Baba, anatujua sote ndani ya mioyo yetu. Na masaa na majira haya Bwana Yesu mfalme amani, watu wako Bwana Yesu wanapokulilia Rabi, watu wa kilio chao Bwana Yesu wanajua mapito yao, wanajua matatizo yao Bwana Yesu, ya kila mmoja mmoja Rabi. Yesu wangu katawale maisha ya kila mmoja, fungua mioyo yao Bwana Yesu mfalme amani, waponye vidonda vya mioyo yao. Wengine wanakulia kwa ajili ya watoto wao, wengine wanakuita Bwana Yesu ni kwa ajili ya biashara zao, wengine wanakuita kwa ajili ya ndoa zao Baba, wengine wanakuita kwa ajili ya magonjwa Bwana Yesu, vidonda Bwana Yesu ndani ya miili yao. Yesu wangu, mapito na mapigo, wengine wanakulia kwa ajili ya ndoto mbaya. Bwana Yesu wasafishe Bwana Yesu, wafanye viumbe vyako vipya Bwana Yesu, wafanye Bwana Yesu na bidhabu yako Yesu wangu, wape jina Baba. Bwana Yesu, hata waliokataliwa Bwana Yesu wape visha Bwana, wakiwavisha Bwana Yesu kibali chako Baba, kibali cha madhabahu haya Bwana Yesu wasafishe Bwana Yesu, wapate kibali Baba, na popote waendapo Bwana Yesu, Roho wako akawatawale Mfalme, Roho wako Bwana Yesu kawaongoze madhabahuni pako Rabi. Bwana Yesu ukiondolea mauti, ukiwapa shuhuda zako Baba. Bwana Yesu ukiona tawala Mfalme, umejawa na nguvu tele na mamlaka ya ajabu. Bwana Yesu tawala hata zaidi na zaidi, utenda makuu yako Yesu wangu, utende ishara Bwana Yesu hata zaidi, hata na miujiza Baba. Katawale Bwana Yesu na ukatende mema, katawale Baba na ukatende makuu, katawale Baba yangu na ukatende ishara na miujiza. Umejawa na ukuu Bwana Yesu, umejawa na utakatifu Baba Yesu wangu, sikia kilio cha watu wako, na hata masaa ya Bwana Yesu sio na mbali, watenganishe hao cha Bwana Yesu, vifungo vyote Bwana Yesu ukawaondolee Baba, na hata masaa ya Bwana Yesu ule mtakatifu usio na mbali Baba, wafikie Bwana Yesu kila mmoja mmoja. Bwana Yesu ukiwaondolea aibu zote, wafue aibu zote Baba, ondoa giza yote na usingizi wote wa kimapepo Bwana Yesu, na wakavishe Baba ukali wako Bwana Yesu, ukawaida wako Bwana Yesu, Mungu Bwana nguvu zote Baba, kwako Bwana Yesu, kwako Bwana Yesu, ni makuu Bwana Yesu na ni miujiza, ishara na maajabu yako Baba, wafunulie Bwana Yesu hata masaa haya, wafungue Bwana Yesu na vifungo vyote Bwana Yesu, Bwana Yesu Baba, vifungo vya nyumbani vikakatikie kwao Bwana Yesu, na wana wakikombolewa Bwana Yesu, ukiona tawala hata zaidi na nguvu zako za kipekee Baba, wasione Bwana Yesu mtakatifu, hata ndani ya maisha ya kila mmoja wao Bwana Yesu, hata katika watoto wao Yesu wangu, hata katika waume wao na katika nyumba zao Baba Bwana Yesu, kwenye ndani hata wake wao Bwana Yesu, katika biashara zao, waone nguvu zako madhabahuni, waone nguvu zako za madhabahu haya Bwana Katika biashara zao Baba.
Katika jina la Yesu,
Chochote Bwana Yesu alicho nacho na kianze kuishi, kilichokufa na kiishi Bwana Yesu, ukatawale hata zaidi na zaidi Baba Yesu wangu, ukaponya Bwana Yesu, kwamba Bwana Yesu Rabi, fufua Bwana Yesu vyote ambavyo vilikufa na vianze kuishi mara ghafla.
Bwana Yesu wangu Yesu. Bwana Yesu wangu katika Komboa watu wako kwa mbele Yesu wangu, sikia
Yesu wangu, ni kwako umejawa na uzuri na wema Bwana Yesu, wote ni wako mfalme amani.
Baba Mungu Asante Yesu wangu mtakatifu, katika jina la Yesu Baba, Baba ukaponye ule mchanga Yesu.
Yesu wangu, tawala hata zaidi na zaidi ndani ya maisha ya watu wako, wafufue Bwana Yesu Rabi, viungo vilivyokufa na viishi mara tena, biashara Bwana Yesu iliyokufa na ikaanze kuishi mara tena. Yesu wangu, ndoa ile Bwana Yesu iliyosambaratika na ipate uhai mara tena.
Asante Mtakatifu wa sikia maombi ya Yesu, umetuombea
Yesu wangu, narejeshe ni wewe Baba, ponya Bwana Yesu Rabi, ngozi Bwana Yesu mfalme amani, vidonda vya ngozi vikakauke, upele Bwana Yesu ukauke mara ghafla, shida za kizazi zikapone, infection zote zikakauke Bwana Yesu, na mwanadamu akapone Bwana Yesu.
Baba wake Yesu, na Yesu katika jina la Yesu. Asante Mungu kwa jina Baba, Yesu wangu nanikatuka katika jina la Yesu Kristo.
Fungua watu wako na ndoto chafu Bwana Yesu, mfalme wa amani, usiye na mbali Baba.
Asante Mtakatifu wa watakatifu, Yesu Yesu Asante Yesu, Mungu wake Yesu, Bwana Asante Mtakatifu, Bwana
Bwana Yesu, wachilia kibali chako, neema yako Bwana Yesu na ikashuke juu ya watu wako, na hata masaa Bwana Yesu, nguvu zako za kipekee Baba, eneza Bwana Yesu juu ya watu wako, mfalme amani. Yesu wangu, ukiwa unatawala hata zaidi na nguvu zako zikiwa zinaenea Baba, tawala hata zaidi na zaidi Bwana Yesu, umejawa na uzuri na wema Bwana Yesu, ukatawala hata zaidi, fikia wengi Bwana Yesu Rabi, Bwana Yesu ukiwakomboa Bwana Yesu nyumbani, Bwana Yesu akakombolewa na yote yule Bwana Yesu Rabi aliyejifananisha na madhabahu haya Bwana Yesu, Bwana Yesu uliye mtakatifu, wengine Bwana Yesu wote waliofika Yesu wangu amewacha madhabahu mengi Bwana Yesu akakuja kwenye madhabahu haya Baba.
katika jina la Yesu Bwana Yesu, Bwana Yesu asante katika jina la Yesu Baba Mtakatifu, Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, asante Yesu, Mtakatifu Adonai. Baba yangu, ondoa yote, ukazuia yote ya mwanadamu, ukiondoa Yesu wangu Baba, wacha kwake Bwana natamani nikakusikie Baba, nikasikia sauti yako Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante katika jina la Yesu, Yesu wangu, Yesu utukufu
Bwana Yesu ukawatawale Baba, ukawabadili Bwana Yesu, na hata mara hii Baba Bwana Yesu ukawape jina Bwana Yesu Rabi ule mtakatifu, wamekuja Bwana Yesu wakuinamia, Yesu wangu wakunyenyekea mbele zako Baba, ukatawale na ukainuliwe.
jina la Yesu, asante
Umetenda makuu, umetenda ishara, tenda hata zaidi na zaidi ya miujiza Bwana Yesu, ukiwa zaidi unatawala na nguvu zako za kipekee Baba, tawala na ukatende maajabu, ishara zako na miujiza Baba Yesu wangu, yeyote yule atakaye kanyaga madhabahu haya Yesu wangu asitoke bila alivyo.
Baba yangu, katika Yesu wangu, asante Baba Baba, Yesu wangu,
Ingia Baba Yesu wangu, kambadili Bwana Yesu wote Bwana Yesu ni kwako Bwana Yesu, unadhihirisha nguvu zako madhabahuni pako.
asante katika jina la Yesu.
Umejawa na uzuri, umejawa na ukuu na wema.
Mfalme wa
Tenda Bwana Yesu hata ishara zaidi na zaidi.
Baba Yesu wangu,
Tenda miujiza Bwana Yesu ndani ya watu wako, waonyeshe uzuri wako madhabahuni pako, waonyeshe neema hii Baba ya madhabahu, waonyeshe utajiri huu wa madhabahu.
komboa masikia watu wako Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Fungua Bwana Yesu watu wako kivifungo vyote, hata vya nyumbani Baba, hata Bwana Yesu vinavyokula familia zao.
Sikia katika jina la Yesu kwako katika jina la Yesu Kristo Baba, asante Yesu,
Na Bwana Yesu, Bwana Yesu uliye mtakatifu, ukaniambia ya kwamba Bwana Yesu, yeyote yule, yeyote yule atakayefika kwenye madhabahu haya Bwana Yesu utaondoa vifungo vyote, utaondolea Bwana Yesu laana.
Yesu wangu, Baba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Bwana Yesu utawapa jina mfalme, utawapa heshimisha Baba.
Baba katika jina la Yesu Kristo, Baba Yesu, Baba yangu Yesu,
Bwana Yesu utawapa jina, utawapa Bwana Yesu mfalme amani, kibali na neema yako Baba madhabahuni pako, utawaonyesha uzuri wako madhabahuni pako, utawaonyesha uhai huu Bwana Yesu. Nimekuona ukiondoa mauti, nimekuona Bwana Yesu ukiondoa magonjwa, nimekuona Bwana Yesu ukiokota vifurushi vya madawa, ukiunganisha mifupa madhabahuni pako Yesu wangu.
Baba Yesu, Yesu
Nimekuona ukiwapa watu wako jina hata wasiokuwa na jina Baba, waliokataliwa Bwana Yesu, ukiondoa roho ya kukataliwa Yesu wangu, na ukiwatajirisha hata zaidi Bwana Yesu, biashara zao zikipata uhai mara tena.
Yesu katika jina la Yesu, Yesu Yesu Yesu, Yesu wangu, Yesu katika jina la Yesu, asante Baba, katika jina la Yesu, Yesu Yesu, asante Yesu, Baba Yesu, komboa Yesu, katika jina la Yesu, msaidie Yesu, katika jina la Yesu, umekumbuka Mungu Yesu, katika jina la Yesu, tenda Yesu wangu, tenda Yesu, tenda miujiza Baba, mbele zako Baba, tenda kwa Mungu katika jina la Yesu Kristo.
Nimekuona machoni pangu Yesu wangu ukiponya figo, nimekuona machoni pangu Baba madhabahuni pako Yesu wangu ukiwapatia hata samana, nimekuona kwenye madhabahu haya Bwana Yesu ukiona Bwana Yesu famani chuma Yesu wangu ukiunganisha Bwana Yesu mifupa mifupa kwa mifupa Baba, nimekuona ukiyeyusha uvimbe Bwana Yesu mfalme amani. Kwa Bwana Yesu umtawala ulimwengu, tawala hata zaidi na zaidi Baba, kafunga Bwana Yesu watu wako na vifungo vyote Bwana Yesu, na laana zote za nyumbani, ondoa mauti Bwana Yesu, funga Bwana Yesu makaburi Baba Yesu wangu iliyochimbuliwa Bwana Yesu, na maroho yote Bwana Yesu chini ya jua Bwana Yesu, ikiwa seta chini ya nyayo zako madhabahuni pako, mtawala mtawala wa ulimwengu madhabahuni pako Baba Yesu wangu, ukadhihirisha nguvu zako, waonyeshe watu wako uzuri wa madhabahu haya.
Sikia Yesu, Yesu mtakatifu, asante Yesu, Yesu wangu,
Na hata sasa Bwana Yesu wakuinamia Bwana Yesu Nabii, na hata sasa wanapokulelea, tazama machozi ya mioyo yao Yesu wangu, Yesu wangu Rabi, tazama machozi ya mioyo ya kila mmoja mmoja.
katika
Yesu wangu, wengine wanakulia ni kwa ajili ya watoto wao. Uzao ya tumbo wa Bwana Yesu akawabariki. Bariki uzao wa tumbo zao wao. Uliwapa wana Bwana Yesu na wana wao wakafunguliwa. Uliwapa Bwana Yesu Rabi wafahamu amani, nyota nzuri hata chini ya Jua. Bwana Yesu mfalme amani, ulinzi wako na kivuli chako kiwe juu yao. Bwana Yesu alijipata cha madhabahu yako ya hai, uhai wako kaenea kwa watoto wao. Yesu wangu usiye na umbali. Bwana Yesu popote pale ulipo. Bwana Yesu mfalme amani, wafikie baba, wafikie waume wao, wafikie wake wao, wafikie wazazi wao, wafikie madogo zao, wafikie na madada zao, wafikie walio wagonjwa katika vitanda vya hospitali. Wanyanyue Bwana Yesu waliovunjika, Bwana Yesu wanatembea. Bwana Yesu ukiwa unatawala na zaidi ya yote Bwana Yesu unafufua mifupa kwa mifupa Bwana Yesu, figo Bwana Yesu vikapone Bwana Yesu, migongo kwa migongo, mishipa Bwana Yesu kwa mishipa, nafsi kwa nafsi Bwana Yesu, ukisafisha mwanadamu mara tena, na Bwana Yesu ukipeana hai Baba ni kwa viungo vya mwili ya mwanadamu Bwana Yesu ukiwa unaunganisha, Yesu wangu ukirejesha uhai, Yesu wangu Roho wako Mtakatifu akiwa anatembea na anatenda wema Bwana Yesu safisha mwanadamu Bwana Yesu mpa amani, panguza usingizi Baba kimapepo, roho iliyotuma usingizi Baba na ikufe na mizizi yake iteketee kwa moto Bwana Yesu masaa na majira haya Yesu wangu kadhihirisha nguvu zako, mfanikisha Bwana Yesu mwanadamu Bwana Yesu mpe Bwana Yesu kibali, nyota nzuri Bwana Yesu Rabi akatumike Bwana Yesu mpa amani, na hata ni jinsi upendavyo Rabi, hata ni jinsi unavyopenda Baba, tawala hata zaidi na zaidi madhabahuni pako, tawala kimbilio langu ukiwa unatenda makuu, ishara na miujiza ni zako mfalme amani, umejawa na uzuri Bwana Yesu na wema. Yesu wangu mfalme amani, tupe jina Yesu wangu tupe jina Baba. Yesu wangu tuheshimishe mfalme amani, waonyeshe uzuri wako madhabahuni pako, waonyeshe Baba neema hii, waonyeshe uzuri huu Baba, waonyeshe kuko kupona, waonyeshe Bwana Yesu hai, Bwana Yesu hai wako Rabi madhabahuni, madhabahu haya Bwana Yesu, madhabahu yako uliyotenga kwa mkono wako Bwana Yesu, madhabahu inayotawala ulimwengu, jua na mwezi ni mali yako itawala, nyota zote ziko chini ya madhabahu yako Bwana Yesu, jua iko chini ya nyayo zako Rabi, madhabahuni pako mtawala Bwana Yesu mfalme amani, milima yote iko chini ya nyayo zako na anga zote zinakuinamia Baba, mchanga ulimwengu ukitema yote iliyomeza na nyota za watu Bwana Yesu zikitema, na Bwana Yesu ulimwengu kote ukikombolewa Bwana Yesu mfalme amani, Korompoi ikikombolewa Bwana Yesu, manye nguvu zile na mamlaka tele, maeneo haya ikipona Baba, Kitengela zima moto wako ukiwa kwa uhai, moto wako utawala Bwana Yesu, Nairobi zima Bwana Yesu ikikuabudu, na Bwana Yesu ikinama chini ya nyayo zako ukiwa unatawala Baba.
Katika jina la Yesu Kristo. Komboa watu wako katika jina la Yesu Kristo, katika Yesu Bwana Yesu mtandao wako Yesu Baba, tembea ndani ya Yesu Baba, zote zikabaki mahali hapa katika jina la Yesu Kristo.
Yesu wangu nasema ni asante kwa alama yako, alama ya msalaba Baba.
Asante Bwana Yesu wangu, Bwana Yesu katika jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana Yesu kwa alama mfalme, alama yako ya utawala mfalme, damu yako Yesu wangu ya kipekee, matone yako ya damu Bwana Yesu ya hai, Yesu wangu ukiachilia chini ya jua, na ni kwa ajili Bwana Yesu umejawa na wema, ukuu wako na utakatifu ni wako.
Asante Bwana Yesu, asante Yesu katika jina la Yesu Kristo.
Tenda makuu Bwana Yesu hata zaidi, walete Bwana Yesu walio wagonjwa, walete Bwana Yesu ukawaponye, walete Bwana Yesu wenye vyuma ukaokote vyuma mwenyewe Baba, walete Bwana Yesu wenye kansa ukikausha kansa Rabi Bwana Yesu, walete walio na uvimbe Bwana Yesu ukiyeyusha uvimbe, walete walio na ndoto chafu ukiwaheshimisha ghafla Bwana Yesu, ukiponya hata ndoa zao, rekesha Bwana Yesu maisha mazuri ndani ya mwanadamu, roho nzuri Bwana Yesu ukaweka ndani yao Bwana Yesu utakao kanyaga madhabahu haya Bwana Yesu mfalme amani, nimeona Bwana Yesu mfalme amani ukitenda tenda hata zaidi na zaidi Baba. Bwana Yesu yote aliyekanyaga madhabahu haya Bwana Yesu hajawahi kwa kawaida mara tena. Yesu wangu alete wengi Baba, ili waje uzuri wako Bwana Yesu, ili waonje uzuri wako, wanywe Bwana Yesu maji ya kisima hiki, maji yaliyo hai Baba. Bwana Yesu waonyeshe utamu wa maji haya na chakula hiki Bwana Yesu ambao umeandaa mwenyewe mfalme, ni kwa ajili ya watu wako Baba, wanyweshe maji yako ya uzima Bwana Yesu, wapewe uzima Bwana Yesu, ukiunganisha viungo, ukiondoa mauti Bwana Yesu ghafla, vifungo vyote vikikatwa Bwana Yesu mfalme amani, na madhabahu haya Baba, madhabahu yote ikipigwa na ikivunjwa Bwana Yesu, na madhabahu haya, madhabahu ya nyumbani, laana za nyumbani, vinywa vilivyonena laana kwa watu wako Yesu wangu vikikatika Baba, hata nikupitia kwa yeyote yule akanyangaye madhabahuni pako Baba Yesu wangu, Yesu wangu, na laana zote zilizonena na vinywa vilivyonena laana na vinywa vilivyochukua nyota za watu vikitema Bwana Yesu Baba, mifupa ikitema ilichomeza Bwana Yesu, makaburi likitema lichomeza Rabi Yesu wangu uliye mtakatifu, na inama chini ya nyayo zako Baba na kusimama na kuamuru kila mifupa iteme ilichomeza, mchanga wote nyota za watu, anga ikiachilia yote iliyokula. Yesu wangu, chochote kilichokamatwa kwenye anga kikiachiliwa hata ghafla, na amuru anga yote na iteme. Jua la Yesu wangu la tawala na mwezi. Yesu wangu, Yesu wangu, anga iteme vyote iliyomeza, bali iteme nyota za watu na ufanisi wa watu, anga iteme yote iliyomeza katika maeneo haya. Yesu wangu, nyota za watu za utawala katika jina la Yesu Kristo, ufanisi na ndoa za watu.
Nyota za elimu kwa watoto wetu. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, nyota za utawala, nyota ziachiliwe kwenye anga hii katika jina la Yesu Kristo. Maeneo ya Korompoi, maeneo yote ya Kimalati, maeneo ya Lucky Base, Bwana Yesu ukatawale Kitengela nzima, uwepo wako ukiwa unatosha na nguvu zako zikiwa za kipekee. Bwana Yesu, usio na umbali, uliniambia tangia mwanzo, hauna umbali, hauna kabila, hauna dini, hauna hata rangi, unamjua mwanadamu mfano wako. Bwana Yesu, unataka kumkomboa mwanadamu, haujui ya kwamba ni kabila gani, ni lugha gani, wala ametoka maeneo gani, wala dini lake ni gani. Yesu wangu, uliniambia ya kwamba kusudi lako na madhabahu haya Bwana Yesu ni ukombozi, ukombozi kwa mwanadamu. Komboa Bwana Yesu, fufuata wafu. Bwana Yesu, dhihirisha nguvu zako. Rabi, tenda tenda Baba, tenda tenda kimbilio langu, tenda hata sasa na upande mti wa uhai katika jina lako Kristo. Nena na Yesu Kristo popote pale ulipo, usije ukafunga kinywa chako, sababu wakati unateseka, unateseka peke yako. Wakati unaota ndoto chafu, unaoteshwa wewe tu, hakuna mwenzako ndo hata ajui, rafiki yako hata ajui, mwanao hajui unachokipitia. Kilio cha moyo wako utamgeukia nani na umwambie yote? Utamgeukia nani mtu wa Mungu? Na kama utamgeukia Yesu Kristo kwenye madhabahu yake, utamwambia nani akusikilize? Hata ukimwambia mwanadamu hawezi akakusikia, lakini yuko hapa Yesu wangu anatamani akusikia madhabahuni pake, aweze kukuondolea hiyo tatizo na hicho kilio cha moyo wako, akupe jina usiye na jina, akuheshimishe Bwana Yesu huyu, akupatie jina na akupe jina, hata jina kubwa. Alimpa Ana jina, alimpa Ana mwana na akampa Ana jina, na wewe akakupe jina kwa utukufu wake madhabahuni pake. Yesu wangu amejawa na uzuri na amejawa na huruma tele. Baba, hata kuhesabia dhambi za jana uliua, dhambi za juzi ulifanya lile, lakini ukija mbele zake na kunyenyekea, yeye amejawa na msamaha mwingi, yeye amejawa na huruma tele, atakusamehe yote na atakusamehe yote na hatakuhesabia mara tena dhambi zako. Na Bwana Yesu amejawa na huruma nyingi. Mwanadamu, mgeukia Yesu Kristo hata masaa haya, mgeukie Yesu Kristo na mimina moyo wako wote mbele za Yesu, na hatakusikia na hatakujibu. Hata masaa mwambie yako yake siri zako zote, hata masaa mwambie siri zako zote. Mimina moyo wako wote mbele za Yesu, mwambie kuhusu ndoa yako tu, mwambie kuhusu watoto wako ambao wanakutesa, mwambie ambacho kinakula familia yako, mwambie kuhusu mapito yako na machozi yako usiku wa manane, mwambie kuhusu ndoto chafu, mwambie Kristo Yesu Kristo yote, mwambie ambao wanakulisha vyakula. Haya madhabahu ivunjwe masaa ya madhabahu haya, huo ufalme wote ukatike hapo katika jina la Yesu Kristo. Na Yesu akupe heshima, atakuheshimisha huyo baba. Umefika kwenye madhabahu yake mahali ambapo hako, na uwe kama Hana, tumia hekima yako vyema uko katika madhabahu ya Yesu Kristo. Mwambie Yesu Kristo yote. Hana alipochoka na matatizo yake, alienda mwenyewe akajipeleka kwenye madhabahu ya Eli, akaenda pale mwenyewe na akamimina moyo wake mbele za Yesu Kristo ambaye alikuwa madhabahuni pa Eli, akamimina moyo wake wote mbele za Yesu. Na Mungu akasikia kilio cha Hana na akampa Hana mwana Samueli, akamheshimisha mbele ya wake wenzake, akamfuta machozi na akamwondolea kicheko cha mke mwenzake Penina. Naye Mungu atakuondolea kicheko, Mungu atakuondolea matatizo yako, Mungu atakupanguza machozi yako milele kwenye madhabahu yake haya aliyatenda kwa Hana, atakutendea na wewe hata sasa kwenye madhabahu yake, madhabahu haya. Hebu mwambie Yesu Kristo mapito yako na matatizo yako, in the mighty name of Jesus. Na hivyo ndivyo Yesu Kristo atakuondolea, atajua atakuhesabia ya juzi ya jana, atakusafisha na atakusamehe yote. Amejawa na msamaha Baba, mimi na moyo wako wote mbele za Yesu Kristo hata masaa ya mchana. Nguvu za Mungu hazina umbali, hazina umbali, hazina umbali. Nguvu za Mungu hazina umbali, nguvu za Mungu hazina umbali, nguvu za Mungu hazina umbali. Na Mungu ajui wewe ni nani ama wewe ni nani. Anachojua ni mapito yako na matatizo yako, na umefika kwenye madhabahu yake. Yesu atakusafisha hivyo hivyo. In the mighty name of Jesus. Bwana Yesu atuondolee yote na tuvishe yake tu.
Yote na maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, nasema wewe ni Mungu mkuu sana, wewe ni Mungu wa maajabu, unatenda ishara, unatenda maajabu machoni pangu. Bwana Yesu, nainama chini ya nyayo zako na kukushukuru na kukuabudu. Bwana Yesu, nasema ni asante uliye mtakatifu, nasema ni asante kimbilio langu na rafiki yangu. Yesu wangu anasikia kilio cha watu wake na anawajibu mwenyewe jinsi apendavyo. Kwa kuwa Bwana Yesu anatamani atupe heshima, madhabahu yake ni ya heshima, nanyi mheshimishwe na Yesu Kristo. Madhabahu yake ni tawala, mkatawale. Yesu amejawa na wa uzuri na wa wema. Mimi na moyo wako wote mbele za Yesu, na usije kumficha Yesu Kristo chochote. Baba, nasema ni asante kwa nguvu zako za kipekee, asante kwa uwepo wako mfalme amani. Tenda hata zaidi na zaidi ni kwa utukufu wako Kristo, tenda hata zaidi na zaidi Bwana Yesu, kwa kuwa umejawa na wema na uzuri. Tenda Baba yangu, tenda hata zaidi Kristo mtakatifu. Tenda Bwana Yesu unaponitumia katika ibada hizi. Bwana Yesu, ibada hizi ni zako Rabi. Bwana Yesu, nitumie kama chombo tu Bwana Yesu dhaifu. Yesu, niokote kwenye tope na uchafu wa ulimwengu, ukanisamee dhambi zangu zote na makosa. Bwana Yesu mfalme amani, tenda hata zaidi na zaidi, nitumie kama chombo kwa ajili Bwana Yesu ibada hizi. Bwana Yesu, ratiba yote iko mikononi mwako mfalme, nitumie tu kama chombo Bwana Yesu, chombo dhaifu. Yesu wangu, pitisha ujumbe wako kwa watu wako. Yesu wangu, kanena na watu wako, wakomboe, waponye Bwana Yesu, na waweke huru. Yesu wangu, nasema wewe ni Mungu mkuu, na kuabudu na kuinua hata zaidi ya yote. Yesu wangu, na kuinua. Yesu wangu, nainama chini ya nyayo zako na kusema ni asante. Mtakatifu, mtakatifu, nitumie, pitisha ujumbe wako Bwana Yesu kwa watu wako. Yesu wangu, wahubirie injili yako. Yesu wangu, na wafungue, waweke watu wako huru, fufua wafu Bwana Yesu, kilema atembee, kipofu aone Bwana Yesu, na mlemavu Bwana Yesu akote vyuma na apate uhai mara tena kwenye mifupa. Bwana Yesu, ondoa ububu, ondoa uziwi, ondoa roho chafu ambayo inatesa watu, vunja bahari Bwana Yesu, iteketee kwa moto na watu wako walale kama watoto wadogo mara tena. Yesu asiye na usingizi, kupata usingizi usiku wa manane ukifika, tangu sasa hivi akalale kama mtoto mdogo. Bwana Yesu, badala ya kuoteshwa na maroho, aone maono ya mbingu, aone uzuri wa madhabahu haya. Bwana Yesu, katende hata zaidi na zaidi, uheshimishe watu wako. Rabini wewe, ibada hizi zote ni zako, ratiba yote iliyo mbele Yesu Kristo yangu ni yako. Yesu, nielekeze nami yangu ni kusikia sauti yako na kuitii. Rabi, nakushukuru na kuinua hata na kuabudu katika jina la Yesu Kristo naomba na hata na kuamini, amen.